Mimi wazee wa Yanga nikisema nikae nao meza moja ni washauri, nitawapa nondo ambazo hawawezi kupata sehemu nyingine, kwa sababu mpira naujua. Mimi sio bendera fata upepo, mimi ni mwanasoka, mpira ninaujua, unaelewa, mpira ninaujua na nimeucheza. Kwa hiyo nikisema nikae na wale wazee niweze kuwashauri, nitawashauri kwamba wazee, acheni kufuata mkumbo. Na pale hakuna mzee. Wazee wa Yanga sisi tunawajua, wakina mzee Mpili pale hawakuwepo, tu wazee wa Yanga ni wakina mzee Magoma, wale ndio wazee wa Yanga. Wale ni wao tu wameokota okota barabarani. Wazee nao wanatoa dukuduku zao, lakini kimsingi naona kabisa hawana pointi ya kuzungumza. Wazee walikuwa tu wanajiburudisha, yani ni kama tu wanafanya yani michezo ambayo ya kitoto ambayo haina misingi wala haina mantiki yoyote. Hiyo kila kitu kiko wazi. Ikitokea tujapeleka timu uwanjani, Simba atakuwa na haki, wana deserve kupewa pointi 3, na sisi tutapata adhabu ya kugoma kupeleka timu uwanjani. Nikiwa kama mwanachama na mtu mwingine wa mpira, nataka mechi ichezwe ili kama tukiwa mabingwa tuwe mabingwa wa halali. Kama Simba akishinda wao wawe mabingwa wao halali.
Bado tunaendelea kuzungumza michezo. Mbele yangu hapa nipo na Master Kodi baada ya kauli za jana za wazee wa Yanga kwamba hawapeleki timu uwanjani siku ya tarehe 15 ambapo dabi ya Kariakoo. Msimamo wa wazee wa Yanga upo pale pale, wanasema wao hawachezi ng'o. Mbele yangu hapa nipo na shabiki na mwanachama wa Young Africans Master Kodi, shabiki kindakindaki kweli kweli. Yeye ana mtazamo gani kutokana na kile ambacho wazee wake wamekizungumza kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 15 ambao pengine huenda ukaenda kuamua bingwa wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Simba na Yanga, kwa sababu tofauti ya alama moja ndio ilobakia, Yanga na 73, Simba ana 72. Master Kodi mzima?
Safi kabisa. Vipi dada?
Safi za kupotea.
Kwema kabisa.
Kwema.
Kwema.
Mjini kauli ni nyingi.
Mjini kauli ni nyingi, wazee nao wanatoa dukuduku zao, lakini kimsingi naona kabisa hawana pointi ya kuzungumza. Hawana pointi ya kuzungumza kwa maana ya kwamba wameona hamna namna nyingine ya kufanya ili tuweze kuwa mabingwa. Kwa hiyo tunatafuta hizi sababu kwamba hatuchezi, lakini kiukweli ni kwamba hatuna sababu ya kugoma. Hatuna sababu ya kugoma, na wale walikuwa hawana pointi za kuzungumza. Hawana pointi za kuzungumza kwa maana ya kwamba tarehe imepangwa, siku zinasubiriwa, watu wanaosha matangazo, washatuambia uwanja ni wapi, muda na kila kitu kiko hadharani. Kwa hiyo nadhani wale wazee walikuwa tu wanajiburudisha, yani ni kama tu wanafanya yani michezo ambayo ya kitoto ambayo haina misingi wala haina mantiki yoyote.
Kauli ya wazee wa Yanga ambayo imetoka kwa siku ya jana kwamba msimamo wao upo pale pale na hawataenda tarehe 15 na alama hamtakatwa. Endapo Young Africans ikitokea mmekatwa alama zenu na Simba akapewa ubingwa, basi patachimbika. Unaitafsirije?
Hakuna ambaye anaweza akamtishia na hakuna mtu ambaye anaweza akashindwa kufuata kanuni kwa sababu ya mzee wa Yanga. Kanuni inafuatwa na utaratibu ulivyowekwa, kwa sababu mimi najua walioweka zile kanuni na zile taratibu za kisheria za bodi ya ligi sio wazee wa Yanga, sio wazee wa Simba, sio wazee wa Azam au klabu nyingine yoyote. Ni utaratibu ambao umewekwa na jumuiya yote ya mpira wa miguu. Kila mtu alitoa kanuni zake au alitoa pendekezo lake, sheria ikatungwa, ikapitishwa. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi. Ikitokea tujapeleka timu uwanjani, Simba atakuwa na haki, wana deserve kupewa pointi 3, na sisi tutapata adhabu ya kugoma kupeleka timu uwanjani. Tutaporwa pointi 15 na Simba atapewa pointi 3, na kama haitoshi inatakiwa viongozi wanaoasisi hilo jambo wapate adhabu moja kubwa sana kuweza kukomesha hili jambo sije likajirudia siku nyingine za mbeleni.
Unaona ligi kuu ya msimu huu kuna changamoto ama neno lako kwa viongozi wa Young Africans ambao mpaka hivi sasa wameonekana bado wako kimya, lakini kamati mbalimbali pamoja na wazee wanatoa nini kinaendelea ndani ya klabu?
Huu ni msimu wa maajabu sana, yani msimu wa ajabu ambao haijawahi kutokea. Yani mechi mbili ziahirishwe alafu bila sababu yote ya kimsingi. Sijawahi kuona. Huwa mechi zinaahirishwa na pangiwa tarehe nyingine, watu wanakipiga, maisha yanaendelea. Miaka yote yani kuahirisha mechi sio sababu ya kugomea kucheza mechi. Mechi imeahirishwa kwa sababu za msingi na wanayo mamlaka kwa sababu za sababu ambazo zinawabeba wao, zinasema kwamba wanaweza kubadilisha au wanaweza wakaahirisha mechi kwa sababu za kiusalama au jambo lingine lote la kimsingi. Kwa hiyo walitumia kanuni hiyo ya kuahirisha mechi, na Na kanuni ina favor kufanya hivyo vitu. So mimi nadhani wazee na watu wengine ambao wanasupport hilo jambo, I think yani wanajipotezea tu muda, wangefanya vitu vyao vya msingi. Lakini mechi iko pale pale na imani viongozi wa bodi ya ligi, Wallace Karia, rais wa TFF na watu wengine namna hiyo, sheria wanazijua, watasimamia haki. Hawawezi kumuogopa mtu eti kisa hii timu ni kongwe ndio tusifanye hicho ambacho kinatakiwa kifanywe. Kifanywe kile kile ambacho kinatakiwa kifanywe. Kama timu imegoma kupeleka uwanjani, ikatwe alama, timu itakayoenda ipewe alama na taratibu zingine zifuatwe. Hakuna haja ya kuogopana, hakuna haja ya kutishiana, wala hakuna haja ya kufumbiana macho. Mpira wetu umepanda, ni ligi 5 bora Afrika. Unaelewa? Kuna wachezaji wengi sana nje wanakuja kucheza hapa. Kwa hiyo tukiangalia hata kinchi pia kuna impact kubwa sana. Kwa hiyo hawa wanataka warudishe nyuma maendeleo ya mpira wetu. Hatuwezi kuungana na hilo swala. Mimi nikiwa kama mwana Yanga, nikiwa kama mwanachama na mtu mwingine wa mpira, nataka mechi ichezwe ili kama tukiwa mabingwa tuwe mabingwa wa halali. Kama Simba akishinda wao wawe mabingwa wao halali. Hakuna haja ya kuogopana wala kufumbiana fumbiana macho.
Lakini wazee wa Yanga wamewataka mashabiki wa mkoani wasije Dar es Salaam kwa sababu mchezo hautakuwepo kabisa, na wamesema safari hii hawacheki na yoyote,
Kwani mechi zote zinakuwa na mashabiki? Mechi tu nyingi tunacheza zina mashabiki. Angalia mechi za mikoani, mechi nyingi tu. Kuna mechi kwa mfano za timu ndogo ndogo hizi. Maybe Namungo anacheza na Dodoma Jiji. Mashabiki sio wengi, ni wachache tu wale wapenzi sana wa mpira. Kwa hiyo haijalishi mashabiki wakienda ama wasipoenda, mechi inapigwa vile vile. Mtu atoke mkoani, asitoke mkoani, vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu tunachoangalia ni alama, sio mashabiki. Mashabiki ni jambo lingine tu ambalo sio la msingi. Swala la msingi pale ni dakika 90 zichezwe, atakayeshinda apate alama, atakayepoteza tujue kabisa wamepoteza. Kwa hiyo swala la msingi, swala la umuhimu ni mechi ichezwe. Anayesema mashabiki wasije si hivi na hivi au viingilio visitangazwe, wao wanajipotezea muda. Kanuni zinaeleza. Kwa hiyo hata kama sisi tukigoma kutangaza viingilio, I think wao wa bodi ya ligi watasema bwana, kwa sababu za kikanuni watatangaza wao. Watatangaza wao, na sisi hatunaga tamaduni za kujaza uwanja. Hatuna, ni watu wa Simba peke yao. Watu wa Simba ndio wanaweza kaenda uwanjani wakaujaza ule na wakashangilia wakapata matokeo chanya kuliko vilabu vingine vyote vya ligi kuu. Washathibitisha hivyo mara nyingi sana kwenye mechi zile za mashindano ya kimataifa, wale akina watu wa kafu waliwapa Simba ile tuzo ya mashabiki bora. Kwa hiyo Simba ndo wanaweza kwamba wangeziwiwa Simba kidogo ingekuwa wangepata kidogo wasiwasi, lakini watu wa Yanga au klabu nyingine hatunaga sana miemko ya masuala ya uwanjani. Kwa hiyo haijalishi tiketi zitolewe ama zisitolewe, mechi inapigwa.
mechi itachezwa.
Mechi inachezwa. Mechi inachezwa kwa maana ya kwamba kikubwa sana mimi nadhani viongozi wanafahamu kinachoendelea, ndio maana mpaka watu wa serikalini akina naibu waziri, mwana FA na watu wengine wamesema kabisa, wamependekeza. Hawana mamlaka ya kuamua, lakini wamependekeza game ichezwe. Kwa hiyo tukachezeni mpira, hakuna haja ya kuogopana.
Master Code, wewe upo tofauti na baadhi ya mashabiki wengi wa Young Africans ambao msimamo wao na wao wanasapoti katika uongozi kwamba mechi isiende, wasipeleke timu uwanjani. Wewe nini
Ushawahi kuwauliza kwa nini wanasupport mechi ichezwe? Ushawahi kuwauliza kwamba kwa nini hawataki mechi ichezwe?
mimi nakuuliza wewe ambaye upo tofauti na wezio,
Mimi sijui kwa nini hawataki mechi ichezwe. Sijui, kwa sababu kama mechi kuahirishwa, sio ya kwanza mechi kuahirishwa. Zimeshaahirishwa mechi nyingi sana kama unakuwa na kumbukumbu vizuri. 2021 kuna mechi ilikuwa inataka ipigwe pale. Mwenyeji alikuwa Simba. Ile mechi iliahirishwa. Wakapanga tarehe nyingine, mechi ikachezwa. Kwa hiyo kuna mechi nyingi za design kama hizo zinaahirishwa. Lakini sijajua hii kipengele ni kipi. Maybe wameona Simba wamejipata vizuri, wamepeleka timu yao finali kwa sababu wana wachezaji wazuri akina Budo wala akina Mpanzu, labda tunawaogopa kwenda kubato nao. Watatuzidi uwezo, watatufunga. Lakini hakuna sababu ya msingi yoyote ambayo inayotupelekea tukatae. Kama ni uchunguzi wamesema matokeo hayajatoka, wao hiyo liko chini ya mamlaka ambayo ni bodi ya ligi. Watakavyoona ni sawasawa kutoa matokeo ya ule uchunguzi watatoa muda wowote, lakini haiwezi kustopisha mechi isichezwe kwa sababu uchunguzi haujatoka, haiwezi kuwa sahihi.
haiwezi kuwa sahihi. Ukiambiwa sasa ukae meza moja na wazee wa Young Africans, utawaambia nini Master Code?
Mimi wazee wa Yanga nikisema nikae nao meza moja ni washauri, nitawapa nondo ambazo hawawezi kupata sehemu nyingine, kwa sababu mpira naujua. Mimi sio bendera fata upepo, mimi ni mwanasoka, ni mpira ninaujua, unaelewa? Mpira ninaujua na nimeucheza. Kwa hiyo ningesema nikae na wale wazee niweze kuwashauri, nitawashauri kwamba wazee, acheni kufuata mkumbo. Na pale hakuna mzee.
Wazee wa Yanga sisi tunawajua, wakina Mzee Mpili pale hawakuwepo, wazee wa Yanga ni wakina Mzee Magoma, wale ndio wazee wa Yanga. Wale ni wao tu wameokota okota barabarani wakaitwa pale, hakuna mzee wa Yanga pale. Unaelewa? Kwa hiyo ni
Master Kodi, tumemwona mzee Msumi muda wote yupo klabuni pale.
yani wale sawa, lakini wale kisheria kabisa hakuna. Wale wengine wote ni wale ambao wanashinda tu vijiweni wanakunywa kahawa. Hakuna mzee mwenyewe ambaye akatoa nondo zikasikika, kwa sababu wazee ni busara. Busara gani zimetumika pale? Kwa hiyo unavyoona anawatishia viongozi kwamba wao atakayepeleka timu uwanjani yeye ajitoe, milango iko wazi. Inakuwaje hiyo? Hii nchi yetu ni nchi ya amani. Tunaishi hivyo kwa mazingira ya kiamani amani.
Wazee wamekosa busara.
Wazee wamekosa busara. Sisi sio nchi yetu ya kutishiana hii. Hatupo kabisa huko, yani kwenye kutishiana, kukoseana amani na vitu vingine vya namna hiyo. Tufuate kanuni zinasemaje, sheria na vitu vingine vya msingi ambavyo vinaweza vikaleta impact kwenye ligi yetu, nchi na wachezaji pia. Wachezaji wenyewe wa Yanga, mimi nakwambia, wachezaji wenyewe wa Yanga wanajiuliza kwa nini hatuchezi? Ukiangalia utayari wa wachezaji, namna ambavyo wanafanya mazoezi ni kabisa wako tayari kuikabili klabu ya Simba. Lakini wanavyoambiwa viongozi wanakataa, au mashabiki wanakataa kucheza na Simba, wanashangaa kwa nini hatutaki kucheza na hawa. Uwe tungeshinda hiyo game. Tungepeleka uwanjani tungeshinda, tungepata ushindi wa halali kabisa, ushindi ambao ungekuwa unatupeleka kwenye ubingwa wa 30 na ngapi, 31. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa, tupeleke timu uwanjani tukacheze nao klabu ya Simba. I think tutashinda. Tutashinda.
Shukrani sana Master Kodi.
Poa, nashukuru sana.